Gari ambalo limekuwa likitumika kwenye kashfa ya wizi wa kuku katika zaidi ya kaunti 6 limepatikana na kuzuiliwa na polisi. Aidha, uchunguzi umebainisha kwamba jina la kiongozi wa genge hilo si Susan Kamau kama ilivyoripotiwa kwenye vituo mbalimbali vya polisi, kwani mshukiwa aliiba kitambulisho cha Susan Kamau na kukitumia kusajili nambari tofauti za simu. Seth Olale ana maelezo zaidi.
Ni katika sehemu hii ya Park Road, eneo la Pangani, jijini Nairobi, ndipo gari hili aina ya Toyota Ractis yenye nambari za usajili KCE 780R lilipatikana na kikosi maalum cha polisi kutoka vituo vya polisi vya Kiserian, Runda na Pangani. Gari hilo lilinaswa baada ya msamaria mwema ambaye ni mmojawapo wa makanika wa karakana ya kuunda magari kulitambua gari hilo kama lile ambalo lilimulikwa na runinga ya Citizen kuhusu kashfa ya wizi wa kuku ambao umeathiri wafugaji zaidi ya 8 wa kuku. Gari hili ambalo rangi yake iliyosajiliwa ni ya kijivu tayari ilikuwa inabadilishwa kuwa rangi nyeupe. Kulingana na mamlaka ya usalama na uchukuzi barabarani NTSA, gari hilo ambalo lilisajiliwa mwezi Septemba mwaka 2015 linamilikiwa na Peter Michuki Ngarega. Tulipomtafuta Michuki Ngarega kwa njia ya simu,
Nilikuwa nataka kukuongelesha kuhusiana na hiyo gari hiyo Toyota Ractis.
Oh, sasa unaweza nipigia saa ingine kwa sababu pahali niko niko pahali hatuwezi ongea.
Lakini hiyo gari ni yako?
Yeah.
Uchunguzi umebainisha kwamba jina la kiongozi wa genge hilo ambalo limewatapeli wafugaji wa kuku mamilioni ya pesa si Susan Kamau, kwani mshukiwa aliiba kitambulisho cha Susan Wanjiru Kamau mwaka 2018. Susan ambaye alijitokeza kwa polisi ni mfanyikazi wa nyumba ambaye hufulia wakazi wa Ruiru nguo. Anasema aliripoti kuibiwa kitambulisho chake mwaka 2018 katika kituo cha polisi cha Ruiru. Zaidi ya miezi miwili tangu kesi ya kwanza kuripotiwa kwa idara ya polisi. Hata hivyo, hakuna aliyekamatwa na kufikishwa mahakamani. Polisi ingawa wanasema kwamba uchunguzi unakaribia kukamilika ili kukamata waliohusika. Seth Olale, runinga ya Citizen, Nairobi.